Malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima. Mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima.
Hamna kitu kingine mama kwenye pochi.
Naila, nisikize mtoto wangu nakwambia. Hivi vitu unavyofanya sio vizuri. Eh? Utakuja upigwe, ufe.
Mimi huyo nipigwe nife, naomba hela yangu.
Ah, subiri kwanza. Mimi nakwambia tu mwanangu, eh, sio vizuri. Babako alianzaga hivi hivi, hivi hivi. Saa hizi muangalie, kila mtu anamuogopa. Kila mtu. Hakuna kituo cha polisi ambacho hakimtafuti yeye. Wewe unategemea na ukiingia kwenye mkumbo itakuwaje? Alafu wewe mtoto wa kike. Kila siku nazungumza na wewe. Sio vizuri.
Nipe hela zangu mama, sio vizuri.
Ah, basi mwanangu. Eh. Lakini lazima tu nikukanye. Eh? Wewe unafikiri nikikuacha hivi mdogo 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 mwisho wa siku inatokea nini? Utazoea, inakuwa ni tabia mbaya.
Eh, shika pochi yako. Mimi acha zangu niondoke. Huyu dogo yuko wapi?
Yule dogo tena.
Ndio, kwa sababu mdogo kwangu tena sana tu. Alafu mdogo wa maarifa tu yule.
Kwa hiyo kwa sababu hawezi kufanya maupuzi yako unayofanya wewe, unamuona yule mdogo kwako.
Mdogo ndio.
Yupo ndani huko.
Anajilegeza legeza yule.
Na hiyo hela ulete chenchi hiyo.
Ah!
Ah.
Sileti. Ulambe.
Kama nitaondoka hapa, tutapambana hapa hapa. Nyumba ya mwanangu anilete mashalaiti ko hapa, nitajua kama yake yeye, shauri yao. Mimi siondoke. Kampe mtu adhabu akunifikiria mimi wakati yeye hapa yupo. Ha. Muone hata huruma yule mwanamke, maisha yake kama ya kwangu. Takaa hapa hapa.
Nilikuwa na mazoezi ya usafi kidogo hapo. Pole sana mamangu, pole sana. Mimi niseme kwanza, nisizunguke sana. Najua unatamani sana na una kiu sana cha kujua mimi hizi mali nimezipataje. Kazi yangu kwa ujumla, maisha yangu. Eh bwana, kuhusiana na huyu mwanamke. Kwa ufupi mama, mimi ni mfanya biashara mmoja mzuri sana. Ninafanya biashara zangu alhamdulillah ala kulli hali. Nafanya kazi kihalali na napata hela yangu kihalali kabisa. Ushanifahamu mama?
Binti, kwanza nikupe pole kwa yote yaliyotokea pale.
Asante.
Utuvumilie nao tusamehe. Hii ndio familia yetu, tumezoea kuishi hivyo. Hatuishi kugombana yani, kila siku ndio michezo yetu. Kingine nataka nikuulize. Ilikuwa kwaje pale ukachukua namba ya Mabuga?
Ni story ndefu sana. Ila ningekwambia naomba ibaki kwa siri yako.
Sawa. Unajua pale jana nilishindwa kuongea naye kwa sababu yule mdogo wangu ana panic sana. Mdogo wangu nadhani ushamjua akili zake. Ni mtu wa kupanic sana ndo alivyo. Ni kumzoea tu.
Kiukweli Mabuga mimi hakunibaka.
Ah, ah. Ina maana kwamba Mabuga umemsingizia?
Kipindi ambacho mimi nimepoteza fahamu, nahisi ndio kipindi ambacho Mabuga alikuja kuniokoa mimi na kunileta hapa. Kwa hiyo niliamini moja kwa moja alionileta hapa ndo alionibaka.
Na umejua jua vipi kama sio yeye Mabuga?
Nilipoamka hapa, nilipokuja kumuona Mabuga nikagundua kwamba sio alionibaka, kwa sababu mtu alionibaka nilimshuhudia kwa macho yangu.
Sawa.
Na pia Mabuga nitamwomba msamaha. Hata Sia pia nitaenda kuongea naye tu atanielewa. Ila mimi naomba niendelee kubaki hapa.
Hivi una imani si atakuelewa kweli na ikiwa ni rafiki yako?
Nadhani atanielewa tu, japokuwa itakuwa ngumu sana kwake.
Ila mi naomba tu mniache niendelee kukaa hapa.
Mdogo wangu, kumbuka umetuweka kwenye hatiani. Tena kwenye hatiani sio ndogo. Hapa tuna mitihani yetu tunayohangaika nayo. Sasa sijui tuongezea mingine tena. Sawa. Ndio ushafika, hatuna jinsi.
Kwa hiyo ndio maana nikajenga hapa, unaona zile nyumba zote ambazo umeziona na mashamba kweli. Umeona nina zile nyumba. Kwa hiyo nafanya kazi kihalali, mimi ni mfanya biashara. Yule mwanamke aliona wakati ninaso nikawa naye, ndio maana anajiproud kwamba na yeye anajua vitu vingi kuhusu mimi, ndio maana. Kwa hiyo mimi mamangu ni kutoa hofu hapa kwa mwanao, hapa ni kwangu. Chochote unachokitaka jisikie huko huru. Sawa mamangu eh?
Sawa, maanake naona jeuri imezidi. Jeuri, kashfa yake, bei hizi imekaa, nakwambia mdomoni mwake hazimtoki. Kila tunapoonana nakuwa kama mtu na mke mwenzie. Ndio hapo naposhangaa mimi hapa nimefika, sitoki.
Basi mimi nafurahi, nashukuru kwa hilo. Hivi vitu mimi ni vya kwangu, mali hizi ni za kwangu, yeye tu kwa sababu ni mjamzito na nini. Kwa hiyo natimiza tu wajibu na misingi ya ndoa. Kwa hiyo kuhusu kula mama kupika na nini, mimi nitapika mwenyewe, sina hata umeme. Unanijua mwanao, sio mgaigai. Basi naomba uwe na amani.
Basi Yupo kapita yeye kaongoza moja kwa moja, mimi ndo nimekaa.
Yupo ndani? Basi.
Siondoke hapa ng'o. Pate shida mimi kusema kukaa ipo.
Huyu ndiyo mama yako alopitia tabu kara. Huyu ndiyo mama yako. Huyu ndiyo mama yako alopitia shida na njaa. Huyu ndiyo mama yako.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Pia. Hujambo? Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, za kwako?
Nzuri.
Za utokapo?
Sasa Kashinje alirudi?
Mwanangu nimetafuta nimechoka. Napiga simu hazipokelewi. Si ameshamuua? Sielewi mpaka muda huu. Yaani simu hazipokelewi na hajalala nyumbani na hajarudi. Sijui mwanangu kalala wapi. Usiku sijalala hivyo ninavyokuambia mwanangu, nimekesha.
Mimi labda nikwambie tu, Kashinje yupo na siku hizi amepata bwana mpya, tena anaishi kwao.
Wife, mimi kiukweli binafsi sijapenda hata kidogo. Unajua kuna baadhi ya vitu havipaswi uvizungumze pale mbele ya vitu ambavyo havistahili wewe uzungumze. Aya. Unaenda unakuja kuzungumza vitu vya ndani ambavyo havistahili mtu mwingine yeyote kusikia. Hii mikakaaje?
Kondo nifokee vile.
Lazima nikushautie. Sasa mama ataona kwamba mimi sasa inakuwaje hapa? Sio vizuri bwana wife, sawa? Hii mimi sijapenda kabisa.
Si nimekuelewa sasa unarudia rudia.
Okay, sawa. Basi mimi nadhani nimeshamaliza kufua. Mimi niende katika harakati zangu na wewe kazini.
Hizo kazi unazofanya wewe hata marafiki zako hawaji kutembelea nyumbani. Kweli kazi. Unadanganya mpaka mimi sasa.
Sasa mke wangu, marafiki zangu na hapa nyumbani vinahusiana nini? Kazini mimi mbona sijawahi kwenda kwa rafiki yangu yoyote kwao, sijawahi. Wai wao waje kwangu mimi. Wafuate nini? Mimi hapa nina almasi na ng'aa kila aina ya engo. Alafu mtu aje akinibia, wewe vipi chambo yako wewe? Kwa hiyo cha kufanya mimi niwe katika harakati zangu, kila kitu kitakaa sawa. Alafu mbona hujawahi kunigusia swala zima la kwenda clinic baby? Why?
Naendaga mwenyewe. Wewe si unaifanya kabisa.
Hujawahi basi hata kunigusia kwamba unataka pesa mtumizi uende kliniki, mazuri yake, uje niambie lakini.
Ndo nakwambia ukipata muda twende kliniki.
Okay, sawa. Ngoja basi nioge. Na kwenye haraka. Mama yuko hapo na mwingine atakupoteka sawa. Na kuhusu ile hela yako nita clear. Sasa wewe unataka hela alafu
Kashinje mwanangu mimi?
Huyo huyo.
Ana mwanamume mpya na anaishi naye? Maeneo gani?
Taratibu. Taratibu. Yaani mpaka kukuja kukuambia, maana najua kila kitu. Kwa hiyo naomba tuwe wapole. Yaani huyo bwana anapokaa, lakini si hapa, ni mbali kidogo. Na kutoka hapa mpaka huko kuna mwendo. Mimi nimekuja kukupa taarifa, kama utahitaji pia nikupeleke nitakupeleka.
Yaani natamani nifike hapo nikaone hawa wanaoishi na mtoto wa mtu bila ridhaa ya mzazi wake. Eh? Hivi unaishi na mtoto wa mtu akikufia, unampeleka wapi? Eh? Hivi hawanijui ukorofi wangu. Hawa polisi na wahusu. Wamemwokota huko, unajua wanaishi naye na mtoto kwamba ni kichokola. Hana wazazi. Eh?
Sasa
yaani jela inawahusu.
Hayo maneno sasa naomba usiyamalize. Utaenda kuambia huko. Mimi hapa kilichonileta nikupe tu taarifa kama nilivyokuambia. Ukitaka twende tutaenda, lakini
Yaani mpaka nasikia moyo wangu unapiga mapigo ya moyo yanaenda kasi. Hivi kweli unakaa na mtoto wa mtu bila ridhaa ya mzazi wake?
Kingine tukifika kule mimi sitafika ndani. Nitakuonyesha tu nyumba ile pale. Utaenda kumalizana nao mwenyewe. Na baada ya hapo usinitaje.
Sia, asante sana mwanangu. Yaani nimeshukuru tu kwa ujio wako wa leo. Hebu nipeleke huko mimi nikapambane na hao washenzi wasiojielewa na hawajiheshimu kuishi na mtoto wa mtu. Shida yangu mimi kwanza nijue hawa watu wanaoishi na mwanangu na nimpate mwanangu basi.
Na ukimaliza hapo usinitaje.
Wala usiwaze.
Basi sawa.
Hamna shida.
Dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama hatima yangu imenizidia. Najikuta chini ya kisima chenye kina kizito, sina kunisaidia. Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima, sijui na nuksika.
Bwana unanifurahisha sana bwana.
Yaani mwanangu, alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa kupata sehemu kama hivi hapa mjini, eneo kubwa, umejenga mijumba mikubwa mikubwa. Hapana, nashukuru sana. Sasa siku ile mwanangu nilikuuliza kazi gani unafanya?
Yaani mama, kiukweli nashukuru Mungu nafanya kazi kwa halali kama jinsi nilivyokujibu siku ile.
Ndio.
Nafanya kazi ya halali, namshukuru Mungu. Bwana. Na hata toka nilipotoka kijijini sikukuaga, nikasema anajua tu mamangu atakuwa ananiambia mimi dua. Kwa hiyo mimi nikatoka, nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi Kariakoo, issue za kuuza biashara za nguo za mitumba. Mwanzo pale nguo pale za mitumba nini Kariakoo, tutatoka tunaenda Morogoro, tunatoka tunaenda Lushoto, Tanga huko ndani huko. Tunarudi. Sasa baadaye akaona mwanangu, mbona hapa kama unaweza ukajimudu wewe mwenyewe? Kwa nini usifungue huu mtaji wako, chukua na nguo zako, fanya mwenyewe hapo biashara. Kweli nikaanza kama siara, nimeanza nimepiga oh, matokeo yake nikawa mfanyabiashara mmoja mkubwa tu kiasi chake kwa nilivyofikia, namshukuru Mungu alhamdulillah. Nikasema hapa nikimuaga tu mama hataweza kunikubalia. Nikaona ngoja tu bismillah nitoke niende kutafuta nili nimtafutie mama yangu. Nikajua nikaamini kwamba mama yangu hatochoka kuniombea dua mwanae. Kweli nikapambana alhamdulillah mpaka nimejenga hivi majumba na viwanja. Na wakati huo ndo nakuja kukutana na huyu mwanamke Samlati. Kwa yule anajua changamoto zangu, anajua harakati zangu, umeona, ndio maana anakuwa kama na kijikauli fulani hivi kwangu mimi. Lakini wewe wala usistushwe na kauli zake, usistushwe na mambo zake, umeona. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu mimi mwenyewe nipambane ili baadaye nije kumsaidia mama yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Mbona umesimama?
Hapa tumefika.
Tumeshafika?
Nyumba ile pale.
Nimeiona, si hapa kwenye huu nani huu?
Kwenye nguzo.
Kwenye hii nguzo?
Hiyo hiyo. Sasa ingia pale. Ukipiga kona tu hivi, kuna tofali tofali za block zimepangwa, alafu kuna matembele mengi. Kuna kinjia cha kuingilia.
Ndio nyumba hii?
Hapo hapo. Yaani ukiingia tu hapo umefika.
Usijali mwanangu, acha mimi nikamalizane nao.
Lakini chonde chonde usije ukanitaja.
Naanzaje kati mimi nimemfuata mwanangu?
Wanaweza wakakuuliza.
Nani anaanza kuniuliza mimi?
Haya, sawa.
Mimi namshukuru hata wewe baba aliokupa ujanja mwanangu. Mimi nikasema yasiwe mambo mengine tena ya kutoa na roho hapa. Ili mradi nani, ai toa mama yako. Mtu si nitoe nani? Si fanya kafara hii. Watu ndo wanapata mihela kiki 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 kiki, matokeo yake tunakuja tena tunatolewa kafara. Na hivi nimekuja mwanangu unafurahi fara usije ukanitoa kafara. Oh.
Hapana, mimi siwezi kutoa kafara mamangu. Siwezi kabisa kukutoa kafara, yani siwezi kufanya hiyo issue. Mimi nashukuru. Yani kama kukutoa kafara mama ningekutoa toka zamani. Kwa sababu nimeanza na kujenga hii mijengo kwanza na wewe tumekuja huku tumeonana. Umeona? Kwa hiyo kama kutoa kafara ningeanza kukua kwanza, sijui ndio hizo kafara zao, alafu mwingine angefuata. Lakini wewe mbona uko hai mpaka sasa hivi?
Nimepata tabu sana, lakini nilikuwa nazidi kuomba Mungu ili Mwenyezi Mungu akujalie. Ukija kuangalia mtoto wangu mwenyewe ni wewe tu baba. Sina mtoto mwingine. Sasa mimi unafikiri nitakosa kukuombea dua mwanangu? Lazima niwe naomba dua. Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi nashukuru sana sana sana. Hata lino mtetili nzingali litembendeza eh?
Sana. Ha, imekupendeza sana mamangu. Yaani umependeza vibaya mno. Na sio hii tu, nitakuongezea nyingine.
Sasa
nataka nikupeleke beach kwenye swimming. Ukaogelee pale mamangu, enjoy ule kuku, ule bata safi kabisa. Beach.
Sungupolu ndo nini?
Ah, swimming mama bwana. Ya kuogelea ile. Nitakupeleka. Nitakupeleka utaogelea, tutatoka outing safi kabisa. Utaenjoy mamangu.
Nitafurahi mwanangu na mimi nikaone miji. Da.
Mama nadhani kajua kashakuwa kakubwa. Wacha tukaongelee ndani.
Ah, sawa baba.
Yako mbona nikupe? Anakuwa subiri akili yako ikae sawa sawa. Asante. Mama. Dada, mamangu amekuja nje. Naomba msinichome tafadhali. Msimwambie kama mimi niko hapa.
Sawa. Za saizi.
Salama.
Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, nafukuza di mama roniza,
Hatima yangu mimi, hatima, hatima, mama, mama, hatima, yangu mbaya. Ah. Kamanda